Tafadhali umozi. Mheshimiwa Spika, protect the bunge.
Alafu utasema na sasa, unaona wewe ndio unasimamisha masaa.
So taifa la Kenya ni taifa bora, ijapokuwa imewadia wakati sisi vijana tuwache kulia na kunungunika, tusimame tuchukue nafasi ya vyeo.
Kabisa.
Kama wazee ni mbaya, wakanyago waende nyumbani, wakikataa tuwasukume kwa nguvu waende wakiende, tubadilishe taifa la Kenya, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kusaidia sisi kama jamii, kwa sababu saa hii jamaa bunge mwenzangu amesema kwamba Wakikuyu pangwi, my friend.
Kumba Raila. Yes.
Mkikuyu hatu uwe na hata Ruto anafuata matakwa ya Wakikuyu, si hata Wakikuyu ndio wanafuata Ruto. Ruto ndiye anafuata Wakikuyu. Akienda Western, Waluo ndiye anafuata Ruto. Akienda Luo Nyanza, Wajaluo ndio wanafuata Ruto. So sisi ni watu wa kupangwa, hiyo ndio the reality. Kwa sababu hatujajipanga, tunangoja kupangwa.
Onge gima mede ma namba ne
Mkikuwa amejipanga, akisema ni no ni no, hiyo ndio inamaanisha ako na pesa na amejipanga na kuna numbers.
Betimo.
Sisi tuko wapi? So it is high times we as people from Western region
Chieng' moro ni gomba nyamiya
Yes.
tusimame kama jamii, tuanze kujua siasa is about interest ya jamii, sio interest ya viongozi.
tutugo utamita man.
Ndio maana ukiona kwamba wakikuja hapa Nairobi wamejificha kwa sababu masuala yao binafsi. So vijana kutoka Western, vijana kutoka Luo Nyanza, tusimame kudai nafasi yetu ya uongozi 2027.
Kabisa. Tuko hapo.
Mbunge akienda miaka 10 kama kuna matokeo, weka nyumbani kama hivyo bara, aenda akienda.
Yes. Aende 80 years.
Ukienda Suna East kama ule muizi ule wa Ethiopia Junet Mohamed akanyage.
Siaya, Oburu.
Hivyo hivyo. Ukienda Siaya pia senator pia kanyage, tulete vijana.
Oria ingie.
Ukienda pia Kasipul Kabondo pia Ong'ondo Were akanyage.
Hapo.
Tukienda tuenda pia Migori governor Ochila Ayacko akanyage.
Hapo.
Tulete vijana ambao wanafaa kufanya kazi.
Yes.
Kwa sababu hatukuleta devolution kwa mambo ya viongozi ambao wanafiki. The late Jakoyo alisema kwamba Kenya itakuwa kama Nigeria, kwa sababu Nigeria pia magavana wao walipora Nigeria. The same same pia Kenya magavana wanapora Nigeria. The same same hapa Kenya yetu wanasiasa ndio wanatembea na pesa kwenye briefcase, wananchi wananungunika. Nikimaliza nataka kusema hivi, Kasipul Kabondo constituency, Ong'ondo Were hafai hata kukaa pale. Ule ni jamani arrogant, ule ni goons, ule ni mtu ambaye hafai hata kuchaguliwa mahali pote.
Kagu. Gun.
Kasipul,
Kabondo.
my friend, tuko na hivyo bara Kasipul Kabondo na
Kabondo Kasipul.
Kasipul, my friend. So wakati imefika watu wa Kasipul constituency Kabondo, tafadhali mchague Uja Puonj, tuchague wale vijana ambao wamejitokeza, watu ambao wanafanya kazi kwa nia vijana.
Wycliffe Opiyo.
Wycliffe Opiyo, Georgia Puonj, vijana ambao wanajua kwamba ni nini wanataka mageuzi. Tuache siasa ya wazee, tuache siasa ya kupangwa na wachache. It is high time vijana kutoka from Luo Nyanza tuchague. Mambo ya Suna East nikimalizia. Pia sisi tunataka kuambia ule Ethiopia, ule jambasi, ule jangili, ule terrorist wa ODM aende kwa Ethiopia, tulete Bruno Liende asimame kama kijana wetu. Tumechoka na ule mtu, ule Ethiopia, ule gaidi, ule mwizi. Tuambie Bruno Liende, jipanga kusimama kwa behalf ya Suna East Constituency 2027.
Sasa Umozi. Idonje kamera. Baba.
Hatutapangwa na ugaidi wa ODM.